We'll start off with Deputy President Professor Kithure Kindiki now says that the Gen Z, just like any other Kenyan, have a right to criticize the current regime and demand for better services as well as accountability. Kindiki, who was addressing leaders in the boda boda sector from Meru County, however, stated that their demands for accountability should be peaceful. The Deputy President also called on leaders from the Mount Kenya region to avoid divisive politics that will leave the greater Mount Kenya region more divided than united.
Hii Central hatukuwa na hiyo tabia ya kuchoma mali ya watu, imeanza tu juzi. Na mimi tu nimesema hatuwezi kukubali kama viongozi ati sasa tutumie vijana wetu kuharibu mali. Ile mali unachoma imeajiri majenzi na vijana kama 20. Ukichoma hiyo supermarket hiyo watafanya kazi wapi? Si kazi inaisha? Kwa hivyo vijana wetu, mimi sijasema ya kwamba msilalamike wakati mnaona matatizo, mambo ya ufisadi, mambo ya ambayo hampendi, semeni na museme, tuwasikize, turekebishe, kwa sababu hii ni nchi yenu. This is your country. And nobody should scare you from speaking about the welfare of your country. But you must do so in peace. Na kama kabisa umechagua mtu na umeona ashiki laini, ngojea uchaguzi unakuja, upige kura, umwangushe, aende nyumbani, uweke mtu mwingine. Ama namna gani? That's how democracies work.
And on to the National Assembly Committee on Security is currently holding a meeting with members.